Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini wanawake walio wengi wa kizazi hiki ukiwaambia wachague kati ya wababa na vijana wao watakimbilia kwa wababa? Kiukweli vijana tunawapiga sana matukio ya wanawake jamani, na ndio maana wanakimbilia kwa wababa. Sasa Rosa Ree huyu hapa amesema cheche kuhusiana na hiki ambacho nimekuuliza, wababa versus vijana, au sio? Msikilize hapa na amesimulia makubwa ambayo yaliwahi kumkuta. Lakini pia kabla sijakupa nafasi kwenda kumsikiliza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 kucheza mchezo wote ule wa kasino unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Lakini pia zaidi na zaidi kuna pesa inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo, na hii inatoka kwa watu watano. Wa kwanza anachukua 300,000, wa pili 250,000, mpaka mtu wa mwisho anaondoka na pesa yake. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Hebu msikilize hapa dada yetu Rosa Ree alivyopigwa tukio na kijana mdogo. Mambo mazito. Hebu msikilize hapa.
Jamani, kwenye swala la vijana versus wababa, msishangae kwa nini comment za wanawake wengi zinawaangukia wababa. Vijana wameshatupiga matukio mengi mno proper, yani mpaka tumechoka, hatuna muda wa kupambana na vijana tena. Tell us about a time ambao ulikuwa una date na kijana wako ambaye alikupiga matukio hutawahi kusahau. I'll go first. Mimi nilikuwa na kijana wangu ambaye tulikuwa head over heels na yeye, in love. Tukawa tumefika sehemu ambao tumegombana, tulikuwa tunagombana often kwa sababu tulikuwa kwenye long distance, alikuwa kaida. Kwa hiyo tukafika sehemu ambao tuligombana, yani mpaka I was just done. Nikasema basi tena. Jamaa akapambana sana, yani akapambana, akawa ananiomba, naomba please tukutane, tuonane, nini na nini na nini. Mimi nikagoma. Kapanda pipa lake, panda ndege akaja Dar es Salaam. Amefika ananiomba please please please, nimekuja kwa ajili yako, naomba njoo tuonane. Nikaenda basi, kwa sababu wanawake tumeumbiwa mioyo ya huruma, nikaenda. Basi niko pale tunaongea nini na nini, akawa ananiterrorize sasa, nani anakutext, nani unaongea na nani, yani mambo yakawa mengi. Ghafla tukaanza kugombana tena upya. Mimi nikasema hapa hapa nikamzozo, haitawezekana, ngoja nijaribu kuondoka. Nikamwambia, hey, I don't think this is working out, let me just go. I took my car keys, nikachukua funguo ya gari, nikawa nataka kuchukua simu yangu, akanipokonya simu, lete, akanifungia chumbani, akatoka nje na simu yangu. Eti ameenda kuangalia ni watu gani wanani text, ni watu gani wanani DM, kuscrutinize simu yangu messages. Basi yani nipo ndani nimefungiwa chumbani, I don't know, I can't get out, yani mambo ni mengi. Nikasema okay, what is this? Basi kile chumba ilikuwa kina mlango wa glass, so nikavuta ile nani pazia, nikawa namwangalia anapoondoka, nikawa napiga piga huo mlango wa glass. Basi akiwa anaenda, kwa sababu kuna watu pale nje, watu wakawa anaona aibu kwamba watu wanasikia pale ninapogonga ule mlango. Hey, hey, open, nifungulie, nini na nini na nini. Akarudi, unataka kunifanyia kitu gani? Kitu gani unataka kunifanyia? Unataka uniaibishe? Sijui nini na nini. Akanishika, na jamaa alikuwa na minguvu, akanishika, akanirusha kitandani. He! Nikaona hapa mtiti. Yani imekuwa ni serious ghafla, all of a sudden. Yani ni mtu ambaye nilikuwa ni nahisi kama namfahamu, lakini pale niliona simba ghafla, all of a sudden. Basi akanisikia kwa sababu nikaanza kulia, jamani, na ugangster wangu wote. I say one time for the motherfucker. Nikaanza kulia, nimeanza ninalia, jamaa akasikia kwamba napiga kelele, akanifumba mdomo, akanifungia chooni. So now I'm in the toilet, I don't know what's happening, sijui kwa nini nimefungiwa chooni. Alafu jamaa akaniziba mdomo, Hataki nisikike ninavolia. I was so scared guys, yani nilisema yani kesho yake ni peji tu za Instagram zitakuwa zinaandika msanii Rosa Ree amefariki, ameuliwa, sijui vitu gani. Yani nilikuwa naogopa honestly. Tunaongea sasa hivi maybe I'm making fun of it, lakini ilikuwa ni kitu ambacho ni serious ambacho I was really afraid about. Kwa hiyo basi nikaanza kupata panic attack. Kwa hiyo nikawa nashindwa, shortness of breath, nashindwa kupumua na nini na nini, nadhani akaogopa. Akanitoa nje nipate upepo. Basi pale amenitoa nje nikapata upepo, nikaona basi ndo muda wangu wa kukimbia. Nikawa tuko pale, tukiwa pale nje, kwa sababu anaona kuna watu around, anaogopa, anaona hey, let me nisije nikawa mkali ili asipige kelele. Kwa hiyo alikuwa hawi mkali alivyokuwa anakuwa ndani. So tukiwa pale nje akapiga magoti, akawa ananiomba msamaha. I'm sorry, Rosa nisamee, sijui vitu gani vitu gani. Nikamwambia mimi yani forget about it. Mimi nataka niondoke tu niende nyumbani. Sasa funguo ya gari nilikuwa nayo mfukoni, simu alikuwa nayo yeye lakini aliiacha pale kitandani ambapo alikuwa analeta vurugu. Basi mimi nikasema I don't care about simu na care about maisha yangu. Nikachukua zangu funguo yangu ya gari kwa mfukoni, nikasema sasa hivi ni ruti mpaka kwenye gari. I don't care. Basi nikapata mpenyo wa kukimbia because he was holding my hand, alikuwa amenishikilia mkono kwa nguvu sana. Nikasema hapa nitatokaje jamani? Kwa sababu lakini ya ile aibu na nini, nadhani akawa he was loose, kind of loose with it. Kwa hiyo nika grab mkono wangu nikakimbia. Sasa mimi nakimbia naenda kwenye gari, kwenye parking, na yeye ananikimbiza nyuma. Kwa hiyo yani nakimbia, nakimbia, I'm heading, kulikuwa na swimming pool somewhere close, nakimbia pembeni ya swimming pool sije nikadumbukia kwenye maji, na yeye yupo nyuma yangu ananikimbiza, ni tumefika kwenye parking lot, nimeingia kwenye gari. Bahati mbaya sijafunga basi mlango wa gari, sijalock. Si akaingia kwenye upande wa pili wa nani, wa passenger seat. Jamani jamani. Kakaa pale, mimi nimekaa, nikasema I don't give a shit. Sasa hivi nataka niende tu, niende nyumbani nisije nikafa hapa. Nikawasha gari, nikawa nageuza. Nageuza, yeye yuko hapo ananiomba msamaha, I'm sorry, sijui vitu gani nini nini. Sasa hiyo yani sitaki kusikia, najali tu maisha yangu nisije nikafa jamani, Mungu wangu. Nikageuza gari, nikatoka, nikawa natoka sasa, I'm headed to the gate. Sasa wakati naelekea getini, nikamwambia naomba ushuke kwenye gari yangu, sitaki kukuona, sitaki kusikia mambo yako na wala sitaki, I don't want you at all. Basi tulivyofika karibia na getini, nikawa nataka kuwaita wale nani pale walinzi ambao walikuwa wanalinda pale. Jamaa sivue nguo zote kwenye gari jamani. Akavua nguo zote. Ha, kabaki naked. Jesus. Yani alivua nguo zote kama alivyozaliwa. I was like, what kind of nonsense is this? Alafu gari yenyewe nilikuwa naendesha Alphard, kwa hiyo kwa mbele pale ina nafasi. Akapiga magoti uchi wa mnyama, yani uchi naked kama alivyozaliwa. My goodness, I've never seen something crazier than that. Oh my goodness. Akapiga pale magoti, akawa ananiomba msamaha. I'm sorry Rosa, Rosa, I'm so sorry. Think about me, think about my mother. Sijui vitu gani vitu gani. Mimi nikamwambia I'm thinking about myself right now. I don't want to die. I just want to go home. Yo, I have a long life to live. Get out my car. Basi nikawa namwambia toka, shuka kwenye gari, vitu gani? Nikamwambia naita walinzi. I don't care if you're naked. Nikaanza kuita walinzi, akaanza kuvaa fasta fasta, akavaa. Nikawaita wale walinzi. Nilivyowaita wale walinzi, can you imagine sisi wanawake tunavyochukuliwaga poa? Yani nimewaita wamefika pale, instead of wao kunisaidia, nikamwambia please, naomba mumshushe huyu jamaa kwenye gari yangu, anataka kuniua. Akaniambia hao walinzi wakawa wananisikiliza nini nini. Jamaa alisema neno moja tu na walinzi wakamwamini. Akasema bros, si mnajua haya ni mambo ya mapenzi, tunaelewana, tunasikilizana. Walinzi waliacha kunisikiliza, they didn't listen to me. Hiyo ndo namna ambavyo wanawake tunachukuliwa poa kwenye mahusiano.
Hata kama you're in danger, they don't care. They just wanachukua neno la mwanaume and they think that you're crazy. Kwa hiyo wakaniacha pale. Uzuri ni kitu kimoja, mlinzi mmoja alikuwa ni mtu wa kaskazini kama mimi na alikuwa ananikubali kwenye mziki wangu na nini. Kwa hiyo akaniambia, "Rosa, tufanye njama, akishuka jamaa, sawa, akikuona umeshuka, I mean, na yeye atashuka. Kwa hiyo wewe jifanye kama unashuka," yani alinikonyeza pale pembeni, "jifanye kama unashuka kwenye gari ili na yeye ashuke, and then akishuka we nitakufungulia geti chapu, na we ingia kwenye gari chapu, funga lock milango, uchomoke." Basi I think we'll have to have a part two of this story, maana bado ni ndefu.